Salama mzee Ruksa. Bado maisha ni kitabu chenye kurasa zenye mafunzo mengi sana. Sura nzuri itazeeka, mwili mzuri utabadilika, lakini moyo safi utaishi milele. Pumzika kwa amani mheshimiwa. Maisha yako yamenifundisha vingi. Nishawahi kuyatoroka mawazo kwa kwenda kulala, nikasahau kuwa yana uwezo wa kujigeuza ndoto. Hatua zako zikanifundisha wakati wa Mungu ukifika, hata kama saa ina betri, huwa inatembea bila shida yoyote. Umefundisha vingi kwenye uongozi, nikaelewa kuwa furaha ya wanaokula mavuno yao isikuchanganye ukala mbegu zako. Nilikuwa mwanafunzi msikivu, ndio maana nilijifunza kwako kuwa muda mwingine sadaka yako kwa Mungu ni kujitoa kwa watu wengine. Asante sana mzee wetu, ulinifunza kulia kadri niwezavyo, lakini nikimaliza kulia nisifute tu machozi, bali nifute na watu wote waliosababisha nitoe machozi. Kwenye nyakati zako ngumu nikajifunza kuna baadhi ya migogoro inatusaidia kutambua tabia halisi za watu. Tanzania nakulilia mzee Ruksa, hasa tukikumbuka lile somo lako kuwa mtu mwenye majivuno hawezi kumshukuru Mungu, huamini mafanikio yake ni haki yake. Mara nyingi zaidi kifo cha mbwa huanza kwa kupoteza uwezo wa kunusa, lakini kwako hujawahi kuacha kuzimwaga busara, hata kama umri wako ulikuwa unakutupa mkono. Nenda babake na Hussein, daima tutakukumbuka, hasa kwenye lile somo lako la familia yako ndiyo timu yako. Hata ukishuka daraja itashuka na wewe. Tupende sana familia zetu. Nenda kapumzike, yote uliotuachia tutayaishi. Kwa heri champion.